Right? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tumalizie hii. Andika type of sons in the Bible, aina ya wana katika Bible, kwa sababu ningependa tuende kwa jambo lingine. Tuna aina 24, lakini hapa nataka nizungumze saba peke yake. Wale mmekuwa katika mtandao wetu wa Jumatatu, wale mnaofuatilia on Monday saa 2 kamili huwa tunakuwa na Sons Table, tunakuwa na mtandao, na ni vizuri utafute smartphone. Smartphone ni ile ambayo inaweza kushika WhatsApp na uingie. Itakugharimu, lakini ni process moja ya kufanya ukue.
Amen.
Huwezi kukua kama uingii kwa meza. Kama uko very busy, kuna mambo yatakupita, na ndio maana tunazungumzia hawa wana wafuatao.
Amen.
Wote ni matokeo kwa sababu fulani. Number one, faithful son, mwana mwaminifu. Timotheo ni mfano ya mwana mwaminifu. Wafilipi 2:22, anatumika kihalali, kihalisia, serves genuinely. Huduma yake inatokana na upendo na kuelewa ametoka wapi na amepitia process ya neno akakomaa. Na Paulo amemwona, ana jina fulani, tuambia kesho, I saw something. Now wataalamu wanasema hii ni kwa wachungaji, kupata mwana wa aina hii ya Timotheo inaweza kuchukua miaka mingi sana, na wanasema ukifanikiwa kuwa na watano katika idadi ya hata watu 2,000 umefanikiwa.
Amen.
Because hii ndio level ya the faithful sons.
Amen.
Ukijaliwa kuwa na wawili kwa hii level ya sasa umebarikiwa,
Amen.
na mbinguni unaonekana umefanya kazi.
Amen.
Number two, prodigal sons. Hawa ndio wengi sana kanisani. Prodigal son, Luke 15:11-32. Huyu anaharibu urithi, lakini kwa neema ya Mungu anakuwa restored kupitia toba. Duniani hawa ni watoto ambao wanavuta bangi, wana waste maisha yao duniani sana, lakini baadaye Mungu anawaregesha, lakini wamekuwa wamepoteza muda, wanaitwa prodigal sons. Na wale ni wachungaji, hata mtoto kama anavuta bangi kitu tu atakuja huwa akiwa hana meno mzee, maanake na ataenda mbinguni, lakini kitu atakuwa ni wasted time, ana waste urithi. Lakini wachungaji wengi watoto wao wale waliopotea kwa dunia baadaye watarudi. Challenge moja ni kwamba kuna mama mmoja pale kwa nimezaliwa, alikuwa ananiambia na anaimba wimbo, "Yesu, kwa nini ulichelewa? Ukaja kuta nimemaliza, nimechoka, nimezeeka." Alikuwa anapenda huo wimbo sana. Yesu, Yesu ulikuwa wapi? Siku moja nikamwambia hata wewe Yesu anasema ulikuwa wapi? Ni watu wanao waste time. Prodigal sons and daughters. They waste time na dunia. Number three, rebellious son. Rebellious son ni wana waasi kama Absalom, na wengi huwa hawafi kifo kizuri, huwa wanakosa kuheshimu mamlaka ya baba yao. There's a story about ya huyu baba aliyekufa karibuni, Raila Odinga, na nilikuwa nafuatilia this week. Nimekuwa nikisikia, lakini this week mtu fulani akaiweka, akasema kuna siku moja babake alienda kwa registrar mzee Odinga, alikuwa anaitwa Oginga Odinga, yeah? Jaramogi, huyu Jaramogi, mnaelewa Jaramogi eh? Hiyo majina ingine mnaelewa. Alienda kwa registrar kusajili I think chama chake, alafu kwa registrar wakawa wanazuiliwa.